Karibu sana mtazamaji wa Habari Maalum, na zaidi sana kwenye kipindi chako pendwa cha DBS, ikiwa na maana Discover Bible Study. Tunasema Makonde, kujifunza kwa kugundua. Ni siku nyingine nikupongeze kwa kuchagua kutazama Habari Maalum. Ni jioni tulivu kabisa baada ya majukumu yako, umekaa nyumbani kwako au kwenye usafiri wako ukifuatilia kwenye mtandao wa kijamii kipindi hiki cha DBS. Nikualike, tumie mwenzako jumbe, mwambie kipindi chetu kiko hewani. Ni mimi mwongozaji wako Pastor Songwa Kazi, ambaye nipo hapa tena nikiwa na wageni wangu. Kama kuna siku patachimbika, basi ni leo. Usikae mbali, usikae mbali. Nataka nikuletee wageni wetu wakusalimie na wakwambie wanapatikana wapi, na walike na rafiki zako ambao unawafahamu, watumie message, watumie ujumbe, waambie fungulia Habari Maalum. Kama ni kingamuzi chako cha Azam, kimbia mara moja kwenye kipengele cha Azam Channel namba 12, na kama Star Times namba 126 unatupata hapo, na ni kila siku ya Alhamisi saa 3:30, saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Ni saa moja tu la DBS. Ni wakaribisha wageni wangu sasa wakusalimie nao mahali hapo. Karibu mchungaji, wasalimie.
Asante. Naitwa Mchungaji Ibrahim Songolo wa kanisa TAG Mbagala Rangi Tatu. Tuko pale Tanita kwa Mzee Yusufu. Karibuni sana.
Asante Mchungaji Songoro, nimefurahi kuwa na wewe tena. Nakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa pamoja.
Ndio.
Naona bado Mungu ana haja na wewe.
Ni kweli.
Watu walibarikiwa, wanatamani kusikia tena.
Amina.
Ukiona umerudi mahali fulani ujue watu walielewa. Kushoto kwangu naye mtumishi wa Mungu, karibu. Si mwingine tena huyo. Nani huyo? Waambie watu.
Asante sana ndugu mtazamaji, naitwa Abraham Juma Chikongi Magoma, ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mhubiri wa Injili, napatikana Mzinga, kanisa la EAGT Kikalakala.
Majina yao haya.
Karibu sana, Mungu akubariki.
Magoma.
Ndiyo.
Songoro, Magoma.
Magoma.
Namba 5 Magoma, namba 5 Magoma, namba 9 Songoro. Narusha mpira kule. Nani mwenzangu pale? Karibu mchungaji.
Naitwa Pastor Rebecca Mwita Giriago. Mungu akubariki. Karibu twende pamoja.
Asante sana Mwita. Unatokea wapi Mwita? Watu wanakupata wapi? Uko madhabahu ipi Mwita Gariago?
Natokea kanisa la TAG Kivule Nyang'andu.
Nyang'andu. Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam hii.
Karibu sana.
Asante.
Songoro, Magoma, Mwita.
Naam.
Kama alikuwa mtangaza mpira sikia inapigwa kule ndefu kwake Songoro. Anazunguka anapiga kwake Magoma. Magoma anaangalia apiga yake anaweka kwa Mwita.
Mwita go.
Anamaliza go. Na anarusha kwa kazi. Kazi anamaliza kwa kichwa, nyavu zinacheka.
Naam. Naam. Nyavu zinacheka.
Asante sana. Nikukaribisha tena mtazamaji wa Habari Maalum, hasa kipindi chako cha kujifunza kugundua. Tuko hewani. Kifungu chetu ambacho tutakuwa nacho leo tena ni kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wake wa kwanza mpaka 12, lakini kuna mstari mmoja ambao tutakaa hapo. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji, rafiki yetu, rafiki wa Habari Maalum, mchungaji Rebecca Mwita. Naomba tusomee hicho kifungu kwanza mstari wa kwanza mpaka 12, alafu utatulia pale mstari wa 5 kwa sababu hapo ndio kwenye chorus. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante, tasoma kama ilivyoandikwa. Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mstari wa 9, nami nawaambieni ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mke na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Mstari wa 12, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Asante. Barikiwa kwa kusoma vizuri. Jamani, kusoma nako ni sanaa.
Ndio.
Amesoma vizuri. Ukikosea kusoma mtu aweze kuelewa. Barikiwe sana Mchungaji Rebecca na mtazamaji, najua uko unafuatia kwa utulivu. Sasa tunaingia kwenye kuchimbua kwenye mgodi, na kama nilivyoeleza kipindi kilichopita, unaruhusiwa kugundua pamoja na sisi. Tuma ujumbe wako, achilia hapo comment yako, na wewe umegundua nini. Nataka turudi kwenye mstari wa mjadala wetu, mstari wa 5.
Ndio.
Mstari wa 5.
Hebu usome kwa sauti ya afya, mtu ausikie, kwa sababu hapo ndio utakaa. Karibu mtumishi wa Bwana Rebecca.
Mstari wa 5 unasema, Mathayo 19 mstari wa 5, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Andiko hilo tunaona kuna mambo fulani hapo. Mtazamaji angependa kuelewa vitu fulani hapo. Na haya ni moja maswali ambayo nimeyapokea, nikasema wachungaji msaidie watu kuelewa dhana ya kuacha, dhana ya kuambatana na dhana ya kuwa mwili mmoja. Nini Mungu alimaanisha? Je, iliandikwa tu ili kujaza kitabu, kujaza Biblia? Lakini kuna kitu hapa. Sasa nikasema kwa nini nife na tai shingoni wakati watu wabobevu wenye Biblia yao wapo
Kwenye kitabu chao.
wenye kitabu chao wapo, kwa nini mimi nihangaike? Nikasema Mchungaji Songoro uwepo mahali hapa, Dr. Magoma uwepo, Mchungaji Rebecca uwepo, ili tuyaone pamoja haya mambo.
Amen.
Na kwa sababu tulishawasalimia, na kama unafungulia channel yako NASA TV yako ya habari maalum, ni kipindi ambacho kiko yani DBS, kujifunza kwa kugundua, Discover Bible Study. Na leo na ugeni wangu mzuri mahali hapa, nataka sasa tuingie. Kuna watu wanafuatilia wangependa kujua nini dhana ya kuacha, nini dhana ya kuambatana na dhana ya kuwa mwili moja. Nataka ni tupe mpira mbali kabisa kule kwenye wanasema kwenye watangazaji, kwenye chak. Mchungaji Rebecca, karibu.
Beba. Asante.
Unaelewa nini anasema atawaacha wazazi wake? Nini maana ya kuacha wazazi? Na unawaachaje wazazi? Karibu.
Asante mwendesha kipindi kizuri hiki. Maana ya kuacha,
Acha.
acha uondoke uende kwako. Maana ya kuacha ni kuondoka.
Rebecca hataki mambo mengi sana. Yaani acha manake ondoka.
Kuondoka. Nimeondoka kwetu, nimeacha wazazi wangu, nimeachana na ndugu zangu, baba yangu, ukoo wangu, naenda kuanzisha serikali yangu mimi na mume wangu. Mimi ndio maana ya kuacha. Na kuacha huko ina maana niache maamuzi ya kuamua huko ya huko kwetu, umoja wa kule kwetu, kubeba kule kwetu, niache kila kitu, niende mimi kama mimi, tukajenge familia yetu.
Kuondoka. Wewe umeacha.
Nishaacha muda mrefu.
Rebeka anasema kuacha ni kuondoka.
Ondoka.
Sasa nataka tuone, na akaongezea, amegusia maamuzi, kuacha rafiki, ndugu, jamaa na kwenda kuanzisha familia yake. Na amesema yeye kafanyaje? Ameacha, ameondoka.
Nimeacha.
Barikiwe sana. Tutarudia baadaye kwenye kuambatana kwa mwili mmoja.
Yapo tu vizuri.
Nataka tuangalie kwanza neno kuacha.
Kuacha.
Je, wanandoa wote wameacha? Nini muktadha, nini dhana ya kuacha? Yesu alimaanisha nini? Dr. Magoma, Chikongi, majina haya.
Nashukuru sana. Naam. Nashukuru sana.
Abraham, Juma.
Yes. Na vijana wangu wao wanaongeza jina lingine wanasema Mataa.
Mata.
Naam. Yeah.
Wabantu mna mambo.
Naam.
Karibu.
Asante sana Pastor Kazi. Niseme hivi hapa katika kifungu cha mstari wa 5 tunaona hayo mambo matatu. Kwamba kuacha, kuambatana na kuwa mwili mmoja. Lakini hasa yale mawili. Kuacha hapa kuna maana kama alivyosema mchungaji hapa, kuondoka, ambayo katika maneno ya lugha zingine kwa Kiyunani wanasema katalaipo.
Katalepo.
Katalaipo maana yake samahani, nitaongeza neno la Kiingereza anasema depart.
Sawa. Depart.
Yaani ni kama vile ukienda sehemu za usafiri, ukienda uwanja wa ndege kuna eneo linaitwa departures, wale wanaoondoka, na kuna arrivals. Sasa wanaoingia.
Wanao?
Ingia.
Sasa ukienda kwenye wanaoondoka, maana yake mtu anasubiri usafiri, muda ukifika anaondoka, hawezi tena kuwa kimwili na jamii yake aliyoiacha, anakwenda kuwa sehemu nyingine. Kwa mfano
Rebeka amesema kuanzisha familia nje.
kuanzisha familia. Sasa hiyo ndio maana kwamba kuondoka mahali na kwenda sehemu nyingine. Sasa dhana hii ambayo Adamu mwenyewe anasema, maana hii inatoka Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Exactly.
Adamu mwenyewe ndiye aliyesema maneno haya. Yaani alijisikia vizuri sana alipompata msaidizi, kwamba sasa anaweka msingi wa mwanamume kuondoka kwenye mtazamo wa jamii, mtazamo wa familia, atengeneze familia yake pamoja na mke wake.
Anawaacha ndugu, anaacha wazazi, anaenda kuwa kiongozi.
Anaacha wazazi na yeye kuwa yes. Ingawa kuna jambo moja ambalo nalichokoza kwamba kuna wanandoa wengi wako kwenye ndoa, wengine hata ni miaka 50, 30, 40, lakini hawajawaacha wazazi wao.
Napataka hapo.
Hapo hawajawaacha wazazi wao. Haijalishi tu kwamba ni wale vijana wanaishi pamoja, wamehama kabisa kijiografia.
Una maana wanaishi pamoja?
Mtu alikuwa labda amezaliwa Mbagala, sawa, sasa anaishi tuseme Mwananyamala, sawa, au Mwanza kama anavyosema mchungaji, lakini bado vijana wale wanandoa wale ambao wako Mwanza au Mwananyamala bado wana mawazo ya Mbagala kwa baba na mama.
Hata Mwanza.
Kwa nini? Kwa sababu ndoa yao inaongozwa kutokea Mbagala.
Ni kama remote.
Yes. Wale nini, wavae nini, wafanye nini, maendeleo yao yanatokea huku.
Tutarudi hapo. Rebeka aliongea ametoka, akaongea pointi fulani, maamuzi. Kwamba kumbe kuna mtu anaweza akawaacha wazazi kijiografia, lakini bado kimaamuzi wakawa bado hawajawaacha, bado wanaamuliwa, ni kama remote control.
Ndio. Na. Ndio. Yes.
Tutarudi hapo.
So.
Nani alaumiwe? Nani mwenye tatizo? Takurudia hapo.
Okay, asante.
Kama uko unaendelea hapo kwenye kuacha.
Ndio, kama utanipa nafasi.
Endelea hapo, nipige mpira kwa Mchungaji Songoro. Neno kuacha, nataka hiyo kuacha, baadaye turudi hawa ambao hawajawaacha.
Sawa.
Nani alaumiwe?
Okay. Kwa hiyo niongeze tu kwamba kuacha maana yake hapa Kuna kuondoka kijiografia kwa maana ya kimwili kabisa, unahamisha makazi.
Jiografia. Nilikuwa Musoma kwenu kule Kwikuba.
Sasa niko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam Mzinga.
Yes. Ndio.
Wewe wapi?
Tarime.
Tarime. Sasa uko Nyang'andu, Dar es Salaam.
Dar es Salaam Nyang'ani.
Maana kijiografia umehama.
Hiyo tumehama.
Unaishi na kifaa kingine kabisa ambacho tamaduni nyingine, makuzi mengine.
Ndio.
Kijiografia,
Jambo la pili sasa ni kihisia.
kihisia.
Ndio. Ya kihisia hapa unafahamu katika swala la malezi ambalo tutakuja baadaye, nadhani umesema kwenye kulaumiwa, tutazungumzia nani alaumiwe, hapo itakuwa ni kipengele kingine, lakini tunazungumzia sasa hisia ya mvulana ama msichana kwa wazazi wake.
Nani alaumiwe?
Kuna wengi bado wana hisia ya upendo sana, anajihisi kuwa yuko na usalama akipata sauti ya mama ama akiwa anarudi mara kwa mara kwa nyumbani. Kwa hiyo bado hisia yake ile ya upendo wa baba na mama anataka aendelee nayo katika maisha yake mapya, hajaacha.
Maana yake hajaacha.
Hiyo nayo ni aina nyingine kwamba mtu hajaacha kihisia.
Kuna kwa sababu kuna kijiografia, kihisia,
Kuna kijiografia ndio, na mengine ni kijamii, marafiki kijamii, lakini pia na kimaono.
kijamii, marafiki hao.
Kimaono. Tunaposema kuambatana ni pamoja na kwamba wanandoa hao wanakuwa na mambo wanayotazamia kuyafanya katika mipango yao pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema ukienda huko mwanangu usisahau kufanya, yani yale ndo mambo yetu. Maono, yes.
Wanamsindikizia na ka ujumbe, wewe nenda, lakini
Aha, wewe nenda, lakini maana yake hapo wamempangia maono yao, ni lazima aende nayo na ayatekeleze. Kwa hiyo hii nayo bado hawajaacha.
tutawarudia wazazi hao. Mkome kuwasindikizia na maono yenu, ishini vitu vya wazazi kiboko. Nenda, lakini
Kwa hiyo
Lakini
ni kama kidalipo, kalale nacho. Kumbuka.
na bila shaka Pastor, umekuwa ukisikia watu katika jamii mbalimbali kwambia anaweza akaitwa hata ni msichana au mvulana, unajua tamaduni zetu, unajua mambo yetu, usiende huko usisahau.
Usisahau enzi vitu vyetu.
Of course kuna yale
Kwa yuko da lakini anaishi Musoma da.
yes, yapo mazuri ambayo hatukatai, wazazi wetu wanapotuambia hatukatai kabisa, yapo ni mazuri.
La. Anasema kwenye Mithali, kwa mashauri yenye akili tutafanya vita, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Yes, ndio wenye akili.
Ila ushauri wa nini? Wenye akili tuupokee. Alikuwa ni Magoma. Magoma, barikiwe sana.
Asante sana.
Kijiografia, kihisia, kimaono, kijamii. Nimkaribishe Mchungaji Songoro. Mchungaji Songoro, na utupa mpira kwako.
Sawa.
Dhana ya kuacha unaelewa vipi wewe?
Asante.
Dunia inakuangalia.
Sawa. Maana ya kuacha. Kuacha ni kitendo.
Songoro anasema kuacha ni kitendo.
Ni kitendo. Naposema kwamba kuacha ni kitendo kwa sababu huyu mtu amezaliwa na wazazi na amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna vitu alivyojifunza kwa wazazi, na kwa kuwa na vitu alivyojifunza kwa wazazi, hata anapofika kufanya maamuzi ya kuacha ana maana au bado bila ina maana. Sasa cha kwanza, sio kila kitu utakiacha. Kuna vitu utaondoka navyo,
Utaondoka navyo. Ndio hilo kidalipo.
lakini kuna vitu lazima utaviacha. Kwa mfano, unapokaa na wazazi, kuna vitu ambavyo umejifunza wanavyoishi. Unaweza ukakuta mpaka mafanikio yote walionayo, ambapo wamekuwa wakiwa na bidii na kujitoa na kuishi kwa amani na upendo pale, husikii baba na mama kugombana wala nini. Tabia hii ni nzuri, ni nzuri. Sasa unapoanza kuacha na kuondoka, ni kwamba la kwanza unaondoka Kimakazi.
Unaondoka kimakazi.
Unapooa lazima utoke nyumbani, usikae pale.
Ndio ile kijiografia.
Lazima utoke. Ukibaki pale utazaa matatizo. Lazima utoke.
Unasemaje? Mtu akibaki pale
Lazima utoke. Atazaa matatizo. Utavunjana heshima pale na wazazi. Wewe unatoka na taulo kule, huyo anatoka na kitenge
na bukta.
na bukta huko, huyo anatoka na kanga yake kule. Ni vurugu. Ni vurugu.
Kwa hiyo unawaambia wale ambao wameoa
Kwa sababu ndoa ina uhuru.
unahitaji uhuru.
Kwa hiyo watakapokuwa ule uhuru ule utakosesha adabu.
Unahitaji privacy.
Wote wanaambia tunajua uhuru ambao watu wanakuwa nao kwenye vyumba vyao huko.
Unahitaji uhuru. Songoro. Haya bana.
Kwa hiyo lazima utoke.
Hii
Utoke. Na kuna pia lazima uache. Na pia unapotoka na kuacha lazima utoke ukiacha, yani unapotoka sasa unakwenda kuna maamuzi yako.
maamuzi yako.
Maamuzi yako. Si maamuzi ya huku. Ya huku. Kwa hiyo unaondoka kimakazi, unaondoka ni kimaamuzi. Ndoa ya kule unayokwenda kuianza ni ya wewe.
Kwa hiyo tunasema unapoondoka manake ni kitendo cha kuacha, yaani kuondoka kimakazi ya asili ya wazazi wako ndo manako.
Ndio.
Lakini mbili, kuondoka kimaamuzi.
Kimaamuzi.
Manake uwe na maamuzi yako wewe na mwenzako, sio jamii, wazazi, ndugu wakuamrie uishi vipi,
Kwa sababu hata kuoa wanatakiwa wewe ndio uchague.
sio uchaguliwe.
Wewe ndio uchague.
Sasa unachokoza vitu vingine hapo. Pengine hapo hapo Mchungaji Songoro, natamani utume salamu, ujumbe kwa watu ambao wameoa lakini hawajaacha, hawajaondoka kwenye makazi ya asili. Anakaa na wazazi, mama. Kwa hivyo mwongea kwamba unahitaji uhuru. Sasa unawaambia nini?
Mimi nawashauri watoke. Kwa kupunguza matatizo, watoke. Watoke.
Maanake hata kama matatizo hawana. Mwingine anasema mbona mimi nimekaa na zangu, huu ni mwaka wa 5 wa 10 20, naona sasa. Na kuna jamii fulani naifahamu mimi. Wanasema si ni mtoto wa mwisho, wanasema mtoto wa mwisho haruhusiwi kutoka kwenye boma.
Wa mwisho, jamii nyingi.
Ni wa mwisho. Jamii nyingi kwamba mtoto wa mwisho lazima akishaoa lazima akae na wazee pale.
Sawa. Najua hiyo ni mila na desturi.
Anakusikiliza.
Wanaposema asitoke kwenye boma, maana yake asiondoke katika mazingira ya eneo lao. Inaweza kuwa ni eneo pana lina eka 10, eka 5. Hasa wengine wanaweza wakawa
Anajijiongeza pembeni kidogo.
anajenga kati ya kilomita 1 ngapi huko. Ana maamuzi yake kule. Lakini yuko ndani ya ile boma kwa ajili ya usalama.
Okay.
Maana wanasema baki kwa ajili ya usalama wasiingilie.
Kwa hiyo unamshauri abaki, lakini asijikite pale, ajiongee pembeni kidogo.
Na maana yangu ni kwamba atoke kwenye nyumba awe na nyumba yake kule.
Nguvu ya kuacha. Nataka tubaki hapo hapo. Pastor Rebecca, unafikiri unamsaidiaje mtu ambaye hajaacha? Yaani ndoa ambayo wazazi bado wana sauti, asema Magoma, hawajaacha maono kwamba nenda, lakini usisahau vitu vyetu.
Kumbuka.
Lakini mbili yake, wazazi wale ambao bado wana sauti na maamuzi juu ya watoto wao ambao sasa kimsingi ni wanandoa, ni wazazi wenzao. Nataka tuwasaidie. Salamu kwa hawa wanandoa, nani alaumiwe? Magoma utasema na Songo utasema, Rebecca utasema kwa dakika moja. Karibu.
Asante. Mimi ninachoshauri kwa hao wazazi au wanandoa ambao hawajaacha na wale wazazi na wale wazazi.
Piga kote kote. Wanandoa ambao hawajaacha na wazazi ambao wanaingilia, wana maamuzi, wana sauti kwenye ndoa za vijana wao.
Asante. Nianze na watoto.
Sawa.
Kijana anapokuwa amefika wakati anaoa, Anapompelekea au anapopeleka taarifa kwa wazazi kwamba naoa, ina maana ajiseti hapo hapo kwamba ninapooa naenda kuanzisha taasisi yangu mimi na mke wangu. Natoka sasa kwenye kuongozwa na mama na baba, natoka kwenye sheria za mama na baba, natoka kwenye maamuzi ya mama na baba, naenda kutunga sheria zangu mimi na mke wangu.
Sasa hajatoka, sasa tunamsaidieje? Hajatoka. Na hiyo ndio inayotakiwa, hajatoka.
Ndio sasa yani ajiandae kutoka, ajue kabisa kwamba sasa mimi natoka naenda kufanya ya kwangu.
Tunamsaidieje sasa? Mpe salamu huyo. Sasa hayo maandalizi yanachukua muda gani? Ana mke na mume, ana wazazi, anakaa na wazazi.
Subiri nimalize mchungaji. Huyu mtu akishajiseti hivyo alafu akaoa, huyu atatoka kwa amani na ataenda atafanya mambo yake vizuri. Hakuna mtu atakayemwingilia na yeye akaruhusu. Unajua kuna ile mtu unatoka lakini unaruhusu, unapokea, hujaacha. Lakini kama ulishajiseti toka mwanzo kwamba ninapooa ni mimi na mke wangu, serikali yangu, maamuzi yangu, shida zangu, hivyo ina maana hata likiingia jambo pembeni kwamba fanya hivi na hivi, au
Tufanye nini sasa atoke? Maana hajatoka, anakaa na wazazi. Ni madhara gani?
anatakiwa atoke. Yaani anatakiwa atoke kuanzia sasa, anayetusikiliza atoke, kwa sababu maamuzi, mwanamume kama mwanamume, yeye ni baba, mwanamume ni kichwa, mwanamume ni mbeba maono ya familia, yeye ni baba, tunamtegemea yule mwanamke.
Nataka tumchokonoe atoke, yani tumkere atoke. Kwa nini Rebecca anauliza hivyo? Kuna kesi ilikuja, mama mmoja alinifuata. Anambia, mchungaji, naomba unisaidie, mume wangu simuelewi. Huu ni mwaka, ananiambia mwaka wa 10, si 14. Tunakaa, yani wanakaa ukweni, yani huyu binti anakaa ukweni, anakaa na baba mkwe. Nyumba hiki chumba. Yani baba ana mji fulani mkubwa na nyumba. Kwa hiyo kijana wake alivooa wanaishi pale. Huyu mama anasema mimi sipendi kwa sababu namuona mume wangu, yani akili yake ni ya mgando, yani hawazi nje ya boksi. Yani tuko pale pale chumba kile kile watoto. Sasa mimi kwa na baba mkwe pale, sometimes baba mkwe ananifokea, mama ananifokea, mara mtoto kapigwa na baba huyu, mara hiki, na nikimwambia mume wangu haoni hilo. Na sasa ni mwaka 14. Anasema kama utapata nafasi, sio shirika wangu, ila alinifuata. Ambia naomba umwambie penye atakusikiliza, mimi sipendi, ila yeye mwenyewe naona tu na tu tukisogea miaka 14.
Yaani ndio maana nimesema hivi, atoke. Ukikumbuka la kwangu la kwanza nimesema atoke, na ukaniuliza wewe umetoka, nikamwambia nimeshatoka.
Ndio.
Kwa sababu asipotoka kuna madhara, ndio hayo.
Baba aliongea mzee hapa kwamba wazee wanaweza kaanza kafunga taulo, huyo kavaa pensi, anakosa uhuru.
Ndio. Yaani uhuru ule haupo kwa sababu yani huyu baba kwanza, kuna wakati baba na mama watagombana na wewe mpo huko hapo.
Mtazamaji anaweza kusema mimi nina uhuru, wazazi hawagombani, maisha yanaenda, tunawashauri vipi? Yaani yeye anafurahia.
Mchungaji, hapana.
Mnatikisa vichwa.
Hapana. Hapana.
Kanuni ya Biblia inasemaje?
Aache, aondoke. Unajua mchungaji, kumbuka kwa Raheli. Raheli alipotoka kule kwao alibeba vinyago vya baba yake. Unakumbuka?
Yes.
Ilitokea nini njiani? Kabla hawajafika, ilitokea nini njiani? Na lile jambo lilimletea madhara mpaka kufa. Yule Raheli alikufa kabla ya wakati kwa sababu ya madhara ya kutokuacha.
Kandoo na mzigo.
Akaondoka na mzigo. Ule mzigo ulimletea shida. Sasa kuna hii shida inatokea, wazazi wengine wapo. Mzazi hataki, yani yeye ndio anaamua. Anaamua kwa binti yake, anaamua kwa mtoto wake wa kiume, yani huku anaamua yeye, huku anaamua yeye. Sivyo. Kuna hii kawaida yani ambayo mimi najua.
Unawaambiaje wazazi ambao wanaingilia hizo familia ili tuhame hapo tunyonye kuambatana?
Kuna mwalimu mmoja anasema hivi, unapozaa mtoto wa kike jua ni mke wa mtu.
Yes.
Unapozaa mtoto wa kiume jua ni mume wa mtu.
Safi.
Ukishaliwekea hilo, siku ile ile anapooa mwanao, kwa mfano mimi mwanangu anaoa, siku ile anaoa pale pale ukumbini, mimi najua sasa mwanangu anaenda kufanya maamuzi yake. Na wazazi wale ambao wanaamulia watoto wao waache.
Ina madhara, mnakosesha watoto uhuru, mnasababisha ndoa zinaachana, mnasababisha magomvi kwa sababu ya kuamulia watoto.
Sawa. Yawezekana tu hawasemi.
Hawasemi,
Huyo baba asemi, huyo mama asemi, lakini kuna namna hana uhuru. Unajua kilichoandikwa kimeandikwa.
imeandikwa
Mungu anasema tuache watu wafanyaje? Waache baba na mama. Maana yake kijiografia, kimaamuzi, kimaono, kihisia,
Hisia.
kimawazo, kisheria, kila kitu.
watu waondoke. Chikonge, karibu.
Naam.
Bariki sana Rebeka kwa ajili ya hiyo. Ametoa message, wazazi waacheni watoto wale maisha, msiwaingilie.
Wawe huru.
Ushawazaa, mshamaliza, subiri. Na wewe kula maisha yako mama, baba, kuleni ya kwenu. Sasa
Asante sana.
Biblia inasema msiwachokoze watoto.
Mimi nijikite katika malezi. Malezi ni mafunzo yanayotolewa na jamii husika, ima ni wazazi, watu wanaotuzunguka na jamii katika kumwandaa mtu wa baadaye. Sasa Biblia inasema hivi katika Mithali 22:6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee au mtu mzima. Hii ina maana gani? Kwamba changamoto nyingi tunazoziona katika ndoa ya vijana ambao aidha inawezekana wakawa kwenye, kwa mfano kuna jamii ambazo bado watu wako kwenye maboma, sawa? Lakini hata hivyo mtu akiwa kwenye lile boma au kwenye eneo la nyumbani anatakiwa pia atoke kimawazo, atoke kihisia na kimaono, ingawa bado yuko kwenye jiografia ile ile, sawa?
Ile ile. Yaani awe na vitu vyake, aishi yeye, sio aishi wazazi,
Awe na vitu vyake kama yes, hata si aishi wazazi. Kwa hiyo sisi kama wazazi sasa na wazazi ambao ni wazazi wetu wazee, tujikumbushe jambo moja la malezi. Malezi ni muhimu sana. Mlee mtoto katika njia ambayo itamsaidia mbele ya safari, sio kuwa tegemezi, ajitegemee kufanya maamuzi, uwezo wa kutawala, kwa sababu hata Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa hiyo, na ndiyo mojawapo ya kitu ambacho kinabeba nini, anasema mfano na nini na sura ya Mungu, uwezo wa kutawala.
sio kuwa tegemezi. Uwezo kutawala mazingira na maisha yake na sura,
Adamu anaambiwa akatawale. Kwa hiyo mwanandoa mpya au wanandoa wanatakiwa wawe na uwezo wa kutawala, kutawala hisia zao, kutawala maono yao na mipango yao.
mipango yao
Kwa hiyo malezi sisi bila kuingilia.
bila kuingiliwa
Bila kuingiliwa na
Sasa tatizo kubwa sana ambalo tunashughulika nalo pia ni swala la malezi. Yako malezi ya aina nyingi, hiyo nayo ni mada nyingine. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kama viongozi, kama alivyosema mtumishi, mume na mke wa mtu baadaye
kama mke. Niliwahi kusoma andiko fulani, ni nyaraka za Paulo, anasema anawaagiza wamama wazee, ambia
waolewe.
Wale wanawake vijana
mabinti, alafu anajenga hoja namna ya
Yes. Yes.
ishi na baba zao.
kuishi na wame.
Yes.
na waume zao.
Ndio. Sasa nafikiri hilo nalo
Sasa unakuta sasa nao walezi nao ndio walilelewa ovyo.
na walivurugwa. Sasa ukilelewa na aliyevurugwa maana yake
Ukiongoza kibovu.
kwa hiyo na ndugu Pastor Kazi hapa tunachokisema kwamba
Yeah. Malezi. Dr. Magoma anasema kipengele cha malezi.
malezi ni muhimu sana kabisa kabisa. Mlee mtoto katika njia ambayo itamsaidia kujitegemea. Leo hii kuna vijana ambao analelewa, yani hawezi hata kufanya jambo. Akiamka asubuhi ni kuweka CD au siku hizi kuna vifaa vya kisasa, mziki unapiga mpaka nyumba inataka kupasuka. Mtoto wa kiume huyu atakuwa baba bora? Si bado akienda
Ndio nataka alelewe.
bado
Yaani mama atoe majibu ya familia, umekaa mwanamume
atakuwa hajaacha familia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba tujitahidi sana katika malezi, tuwalee watoto katika njia ambayo itakuwa ni njema ili wawe na maamuzi yao baadaye.
umevaa mlegezo. Nani alaumiwe? Mchungaji Songoro. Nani alaumiwe kwa wanandoa kuingilia kwenye maamuzi? Mimi nimeoa, wewe umeoa, wewe umeolewa. Alafu mzazi anakuwa na sauti kwenye familia yako. Hapa nani alaumiwe? Mzazi au hawa wanandoa?
Hapa mimi naona
Tukishamaliza hapo tuangalie zana ya kuambatana.
wote wanatakiwa kulaumiwa,
Yes.
wazazi na vijana wale kule, kwa sababu
Wote.
wote wanatakiwa kulaumiwa. Wazazi Sio haki yako kuwafuata watoto kule wafanye maamuzi. Huna haki wala una andiko lolote lenye kukusapoti
Ila tu unaonywa usiwachokoze.
kabisa. Sasa katika hilo ni kwamba ambayo unaweza kuyafanya kwa wale watoto ni mambo mawili tu. Ya kwanza kuendelea kuwaombea
Mzazi, wajibu wako kwa watoto wako kuwaombea,
ili ndoa yao idumu, na jambo la pili kuwashauri
uwe mshauri mzuri.
kwamba mzuri sana waishi maisha ya utakatifu
Maombi, ushauri.
na Mungu wao
Kwa mzazi anapaswa awekeze kwa wanandoa vijana wake maombi, sio kuingilia maamuzi yao.
na ushauri. Kwa mfano furaha yangu au tuchukue kwa mfano tunaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Furaha ya mzee Ibrahim ili alifurahi alipokuta mtoto wake anamfuata Mungu wake, akazaa na mjukuu wake akamfuata Mungu wake, ilikuwa ndio furaha yake.
Yes.
Kwa hiyo lazima kuwa mshauri kwamba
Ni sawa sawa na furaha ya mwalimu kuona mwanafunzi amefaulu.
wanangu msimwache Mungu. Hiyo nitaendelea kulisema, kwa sababu mkimwacha Mungu ndoa hiyo haina umbali, inakufa totally, tena mnakufa kila una kimwili. Kwa hiyo hata kama sasa tatizo lingine ambalo linatoka kwetu wazazi ambao mimi nasemaga ni la ujinga.
Ujinga, kukosa maarifa huko.
Ujinga. Kwa sababu gani? Watoto lazima watunze, wasomeshe, wapate kazi kama unavyojaliwa. Hasa wazazi wengine sema umeolewa, unajua mimi ndiye kusomesha, ukapata hiyo kazi, kwa hiyo ni sawa. Ule ni ujinga.
Kumbe alikuwa anawekeza ili aje kwa ni vikoba.
Ule ni ujinga. Ninaposomesha mwanangu manake napunguza
Na hilo ndio linatesa wengi.
SACCOS.
napunguza umasikini kwenye ukoo. Kwamba unapotoka hapo bwana, maisha niyoishi mimi wewe usiyaishi. Nataka yaliyo juu zaidi.
Hata tukipata wazazi kama hii hata 10 Tanzania tumepona.
Zaidi.
Yaani unawekeza kwa mtoto hutazamii kwamba aje akulipe.
Zaidi. Mimi na maisha yangu na Mungu wangu. Yuko Mungu wangu.
Songoro. Barikiwe.
Mungu wangu. Sasa anasema wale ni nasema walaumiwe wote kwa sababu wewe unapooa na kuolewa tunaamini una akili sasa.
Asante sana.
Maana Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa mtu mwenye akili yeyote ana maamuzi ya maana.
Kwa kuna wanaume wengine kuna wanaume ambao hawana akili.
Hawezi kupokea ushauri.
Ndio.
Wengi.
Hiki kitu kingine sasa kinakuja hiki.
Wengi. Kwa mtu yeyote mwenye akili lazima apime ile jambo linalonijia linajenga au linabomoa.
Una akili, kinyume cha akili nini? Daktari. Ujinga.
Yeah, kinyume cha akili ni ujinga.
Kwa kuna mwanaume ambaye ni mjinga, yuko kwenye ndoa lakini ni mjinga.
Ndio.
Mwanamke huwa amekosa busara. Maana maandiko anasema Mithali 19:14, apataye mke nyumba na mali ni urithi apata mtu kutoka baba yake, lakini mke mwenye busara mtu pewa na
Ujinga wa mwanamke ndio.
Kupewa na Mungu.
Bwana.
Busara maana yake ni kisawe cha hekima.
Yeah.
Kwa mwanamke
Lazima
Maarifa yote,
hekima,
unapotoka kwenda kwa mume wake.
ufahamu.
huyo akili. Kwa hiyo kuna wanawake wapumbavu
Wengi
Ndio.
na kuna wanaume wajinga.
wajinga sana.
Hata wapumbavu pia wapo. Hata wanaume wapumbavu pia wapo.
Wengi. Wengi.
Hivi
Ndio kinachosumbua.
Yaani sio tu wajinga, wajinga sana.
sana ndio. Sio tu wajinga, wajinga sana.
Na hawa ndo wanaofanyiwa maamuzi sasa.
Utamuliwa. Si una akili.
Huna akili.
Lazima amuliwe.
Hivi na mchungaji.
Kijana unanisikiliza, nondo hizi zitakuvusha. Tafuta shule, utaamuliwa kwenye ndoa yako, yatakushinda. Na wengine sasa wanaenda mbali kabisa, mpaka sasa wake zao wanaamuliwa sasa. Si una akili? Wamama nao wapumbavu, hawana hekima.
Busara wewe nayo.
Ndio wale sasa wazazi wanakuwa na nguvu kuamua, kwa sababu kamama kapumbavu, kababa kajinga. Pastor Songoro amesema kajinga sana.
Sana.
Manake ndoa zote ambao wazazi wanaziamua wana nguvu ya maamuzi, manake hawa wanandoa ambao wanaamuliwa ni nini?
Ni wajinga.
Ni wajinga. Yaani baba wewe huna akili. Jinga.
Kazi.
Na tiba ya ujinga ni nini sasa?
Tiba ujinga ni elimu.
Elimu, DBS.
Yeah, ndio.
DBS tumekuja hapa kukupa akili. Usiruhusu ndoa yako iamuliwe.
Na maombi Mungu akupeke.
Tunaelekea ukingoni kwa haraka sana, kuambatana, alafu mwisho kuwa mwili mmoja. Hii mwili mmoja Tutaitafutia siku yake wakati watoto wamelala. Kwa dakika mbili mbili kuambatana. Nao wataambatana. Nini dhana ya kuambatana? Kuambatana kufanya nini? Kuvaa sare? Mama kasona, baba kashona kitenge, mama kitenge kinachofanana au kushikana mikono. Nini maana ya kuambatana? Pastor Rebecca, just one minute.
Asante.
Karibu.
Kuambatana nitaizungumzia kwa kuambatana ni kushirikiana kwa kila kitu, kubebana kwa kila kitu, yani kufanya maamuzi kwa pamoja, kubebana, kushirikiana, kumiliki kwa pamoja, ndiyo maana ya kuambatana.
Ni kufanya nini? Kuambatana.
Tunaamua kwa pamoja?
Kwa mwingine afikiri kuambatana ni kutembea pamoja, meshikana mikono, kuvaa sare.
Hapana,
Kumbe ni kufanya maamuzi, kushirikiana.
pamoja. Na wanandoa ambao wanaambatana, hakuna kitu kaenda mtu akasema sishike hiyo redio ni ya babako,
Unataka anasemaje?
nyumba ni yangu, hiki ni changu. Hakuna changu kwenye kuambatana.
Kuna nini sasa?
Vyetu
Lugha hapo inabadilika. Sio yangu, chetu. Shuka letu.
Ndio.
Gari yetu.
letu.
Mimba yetu.
Ni sawa.
Sasa hilo umechomekea.
Sasa angepataje kanga peke yake?
Sasa anapataje sasa?
Ni yenu ndio, ni yenu ndio,
Sasa ulichokuwa watoto hawajalala ndo mwili mmoja.
ni yenu ndio,
Chigogi, kuambatana.
Naam.
Asante Rebecca.
Naam. Asante sana. Yeah, ni kweli.
Mambo mazuri.
Mimi namtazama mwanamke mmoja anaitwa Rebeka.
Ndio.
Rebeka katika sura ya 24 kitabu cha Mwanzo.
Join Rebecca.
ndio mimi niko hapa.
Yes, okay. Sawa. Rebeka alipopata habari za kuingia kwenye maisha mapya, kuondoka kwao, Rebeka alifurahi sana sana, na ikapelekea hata walipokuwa wanataka kumchelewesha chelewesha.
Kafufuka.
Ukiangalia ule mstari wa 58 wa Mwanzo 24, wanamuuliza na walipomuuliza tu, utaenda na mtu huyu, yule mtumishi wa Abraham,
58.
Hakuchelewesha.
yani akasema nitaenda, nitakwenda, nitaniacheni.
Nitakwenda, niacheni.
Maana yake kuambatana ni kwenda pamoja na mwenzi, kuacha vya kwako kwenda pamoja na mwenzi wako katika maeneo kadhaa.
Ni kuacha vyako, vipaumbele vyako.
Ya kwanza ni maono. Tuna kitu tunasema mwanandoa kuhisi maono ya mwenzake na kuyaendeleza. Hapo ni kuambatana. Of course tunapokuja katika maisha ya pamoja, kila mtu anakuwa na jambo lake kabla. Kila mtu ana jambo lake, anataka kuwa nani, anataka kufanya nini. Hiyo kwa lugha nyepesi sana tunasema ni maono au mipango. Lakini mtu anapoingia sasa kwenye ndoa na wakawa watu wawili ambao wamekubaliana kuwa katika muungano ule, ni lazima sasa kila mmoja ayahisi maono ya mwenzake, alafu yawekwe pamoja, yatengeneze kitu kimoja. Kwamba sasa tunatarajia kufanya hivi, tunatarajia kujenga kitu fulani, basi kuyahisi maono ya mwenzako na kuyaendeleza.
Chikonde. Mambo mazuri sana. Songolo, muda sio rafiki. Najua na kitu hapo.
Okay.
Kwa sekunde kama 10 kuambatana. Afu tuage watazamaji.
Kuambatana hapo naweza kusema kwamba kuambatana kitabia.
Ndio. Tabia.
Kitabia. Ninapooa na tunapooana na mke wangu, kuna mambo ambayo huwa tumefanana mpaka nikataka kuwa naye. Lakini
Ndio ile msaidizi wa kufanana.
tunapokuja kuishi pamoja huwa nagundua baadhi ya mapungufu, naye nagundua kwangu una mapungufu.
Naona una pungufu.
Sasa tufanyeje?
Hujakamilika.
Hasa hapo ndipo tuunde tabia ambayo itatupendeza sisi na Mungu, tutembee nayo.
Itaunganisha hizi tabia zenu hizi.
Tutembee nayo. Hapo pia tuambatane katika maamuzi.
Tabia, maamuzi.
Maamuzi.
Nimependa hiyo.
Sitakiwi niamue mambo peke yangu.
Kwamba hii kali kwamba mke wako ana tabia, yani mwanzo wa uchumba zile tabia zako kuzigundua, na yeye akugundua. Mmeanza maisha ukagundua kuna kitu ambacho muelewi, na kwa mnaamua kutengeneza tabia yenu ambayo itaonyesha tabia hizi za sitofahamu,
Hakuelewa.
Au kujazia, au kujazia kwa lugha nyingine.
mtembee.
Kwa mfano,
Mtazamaji, mimi ni washukuru, muda si rafiki, tutarejea Alhamisi, tuko mahali hapa pata chimbika. Mchungaji Songoro ni kushukuru, Magoma ni kushukuru, Rebecca ni kushukuru.
Asante.
Ni waage watazamaji wangu, nisikilize maneno haya yazingatie. Yesu alisema maneno haya, mtu akitaka kunifuata na ajikane, akishajikana anifuate, ajikane na afanyaje?
abebe
Abebe msalaba wake
Abebe msalaba.
msalaba.
Maana yake nini? Ili uambatane mwenzako, kwa maelezo walimu wangu hapa na wachungaji, ni kwamba jifunze kuacha vipaumbele vyako, wekeni vipaumbele vya pamoja ili mtembee.
pamoja
Maisha ni haya. Na Biblia inasemaje? Watu wawili hawezi kutembea
katika njia moja
Pamoja.
njia moja kama hajafanyaje?
hawajapatana.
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 Hawajapatana. Kumbe kuambatana sasa ni nini? Ni kupatana.
Kupatana.
Ndio.
Kwa wekeni mpango kazi wa kupatana. Msiruhusu mambo ya kutokupatana yapo, magomvi yapo, lakini tengenezeni mpango kazi wa nini? Kupatana, ili mambo afanyaje?
Yaende.
Tukutane tena wakati na majira mengi kama haya. Nilikuwa ni mimi mwongozi wako Mchungaji Kazi na wageni wangu Mchungaji Songoro, Magoma na Pastor Rebecca Mwita. Mungu awabariki sana.